Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Miaka miwili tangu kuanzishwa kwa mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu, hali bado haijatulia. Kila hatua mpya imeibua maswali zaidi kuliko majibu, huku serikali ikibadili mwelekeo mara kwa mara, kutoka kwa ahadi za ufadhili kamili hadi mabadiliko ya mara kwa mara ya vigezo vya msaada. Mfumo huu umejawa na sintofahamu, ahadi hewa na sasa matumaini mapya. Je, huu ndio mwanga wa kweli au giza lililojivika sura ya nuru?
Miaka miwili tangu kuzinduliwa kwa mpango mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu, KTN imebaini kuwa serikali sasa imeibuka na jaribio la nne. Mfumo wa kuwaweka wanafunzi kwa msingi ya makundi matano umefutwa. Badala yake, serikali inanuia kutumia mfumo mpya wa alama ambapo ufaafu wa kila mwanafunzi utawekwa kwenye kiwango 1 hadi 100, 100 ikiwakilisha wanafunzi wasiojiweza kabisa kifedha na 1 wale wanaojiweza zaidi.
For the first time, students whose households are at the bottom of the pyramid shall enjoy equal opportunity in accessing university and TVET education. Their households shall not make any contributions towards the education of their children because of their financial status.
Awali mfumo huu mpya ulizinduliwa kwa matumaini makubwa, ukiwa na ahadi kwa wanafunzi maskini kupata ufadhili kamili. Ulianzishwa kwa makundi matatu. Walio hatarini kabisa wangepata ufadhili wa 100%, wale wa kipato cha kati walitarajiwa kupata mkopo wa serikali na wale waliokuwa na uwezo wa kujifadhili. Hata hivyo, hata kabla haujatekelezwa rasmi, mfumo huo uligeuzwa kuwa wa ngazi nne. Walio hatarini zaidi walistahili kupata ufadhili wa 82% na mkopo wa 18%. Waliokuwa na hitaji kubwa walitengewa 70% na ufadhili wa mkopo wa 30%. Kundi la wenye hitaji walitakiwa kuchangia 7% kutoka kwa wazazi, huku wenye uwezo zaidi wakihitajika kutoa 9% kutoka kwa wazazi. Baadaye mfumo mwingine ukazinduliwa ambapo wanafunzi waliwekwa katika makundi matano, kundi la kwanza wakiwa ndio wenye mahitaji zaidi na kundi la tano wakiwa wenye uwezo mkubwa zaidi wa kifedha. Mbinu hii mpya ya ufadhili ilizinduliwa wakati vyuo vikuu vimezama kwenye madeni ya shilingi bilioni 60.2. Rais Ruto aliahidi ongezo la bajeti pamoja na mikopo ya wanafunzi isiyo na riba, lakini hadi sasa deni hilo limepanda hadi shilingi 85. Mfumo huu uliibua sintofahamu mkubwa miongoni mwa wanafunzi, wazazi na wadau katika sekta ya elimu, hali iliyozidi kuwa tata baada ya mahakama kutoa uamuzi kuwa mfumo huo hauna msingi wa kikatiba, jambo lililowatia wasiwasi wengi kuhusu uhalali na mustakabali wake. Mabadiliko haya mapya yameambatana na kupunguzwa kwa karo na marekebisho kwenye mfumo wa kupima mahitaji ya wanafunzi, yani MTI. Lakini swali linabaki, je, ni mageuzi ya kweli au ni kiraka cha muda kitakachochochea malalamiko mapya? Je, hatimaye mfumo huu utatuliza tufani ya sintofahamu au ni kosa jingine linalosubiri kulipuka? Ann Musungu, KTN, Nairobi.